Twenzetu Instagram ndo hii hapa right now, na kikubwa endelea kusubscribe. Na leo bana tunapita katika ukurasa wa Instagram wa Zuchu tuweze kujua vitu vilivyojiri, kwa sababu tunaambiwa Zuchu bana na Diamond penzi limekufa, na Zuchu ameweza kukiri hilo kwa kuandika hii post yake hapa kwamba single again. Haters wamefurahi sana sana sana, kila mtu anazungumza la kwake, lakini mimi nikaona so case bana, mtasema vipi mtu ameachana halafu hakuna evidence. Nikaona okay, so case, kwa sababu mimi napita kwenye kurasa za Instagram na ndo kazi yangu, basi ngoja tuone, je, Zuchu kuna chochote amekizungumza? Of course ameweza kuongea, I mean, ameweza kuposti hiyo post yake ambayo sasa hivi tayari imeshaondoka kwenye status, aliweka status, lakini inasemekana kwamba Zuchu amefuta kila kitu kinachohusiana mapenzi na Diamond Platnumz na ameacha picha na video ambazo zinahusiana na kazi peke yake. So unaweza ukaona hapa posters ndio zimekuwa nyingi pamoja na hizi promo promo za kazi, matangazo na nini. So Diamond Platnumz amebaki kama bosi sasa hivi. Kuna picha ambazo amepiga na Diamond, hizi hapa bado zipo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa hapo utajiuliza mbona bado ana picha za Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram na kati tunaambiwa kwamba Zuchu amefuta kila kitu. Well, issue iko hivi, katika kufuta kila kitu kwenye kurasa zao za Instagram wamezingatia kitu kimoja. Diamond Platnumz alikuwa ni boyfriend wa Zuchu, lakini at the same time pia alikuwa ni bosi wa Zuchu. So Zuchu alikuwa anafuata maneno ama anafuata maagizo ya Diamond kama bebi wake, lakini pia akawa anafuata maagizo ya Diamond kama bosi wake. So amekasirika, of course amefuta picha na videos, lakini picha na videos official za kazi hajafuta. Hii hapa ni video official kwa ajili ya kazi, unamwona yuko na Diamond Platnumz. It's okay kabisa, it's okay, it's okay, it's okay. Liquid eh? So ukiangalia vizuri hii video iko professional eh? Sio video ya simu, na mara nyingi wao wamekuwa wakijisnap na simu ili kuweza kuonesha ama kuambia watu kwamba wao wana enjoy na mapenzi yao, lakini this time zimebaki picha pamoja na video ambazo ziko professional peke yake, na hii inatudhihirishia kabisa kwamba Diamond na Zuchu sasa hivi kweli hawana mahusiano mazuri. Lakini pia sio Zuchu peke yake ambaye ameweza kufuta picha na video ambazo zinahusisha mahusiano yao ama mapenzi yao kati yake na Diamond, lakini pia nasikia Diamond amefuta. Sasa mimi nikaona hii mambo ya kusikia mistaki bana, mistaki, naenda kwenye ukurasa wake wa Instagram nikajionee mwenyewe. Ni kweli Diamond Platnumz naye pia ameweza kufuta picha zake na za Zuchu katika ukurasa wake wa Instagram, jinsi walivyokuwa wanapendana vile, jamani, ni kweli. Okay, tumalizie kupitia katika ukurasa wa Zuchu, labda tutakutana na zile picha za Snap, maybe tujaribu kuangalia, tunakutana na maphotoshoot. Okay. She's so good. Zuchura mtoto wa Kiislamu anayezingatia maadili aliyekataa dili la pombe. Oh, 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 tunazoom sana eh. Okay, so aliweza kukataaga dili la pombe Zuchura wangu huyu, lakini ni mtoto wa Kiislamu ndio maana aliweza kufanya hivyo, ila picha zake ndo kama hizi. Picha zote unazoziona ziko hapa ni professional. Hii fashion ya kuweka mkanda wa kiupi nje inaitwaje? Dadas, nijibuni kwenye comment. Okay, so mambo ni mengi kweli kweli, mpaka tunafika hapa hatujaona picha ya Diamond Platnumz ambayo amepiga kwa mahaba, ambayo wamepiga kawa, I mean wamepiga wamejisnap yani kwa ajili ya mahusiano yao ama mapenzi yao. Zote tunazoona ni professional na nyingi tunazoona ni kwa ajili ya brandi pamoja na kazi zao wenyewe, kwa sababu huwezi kukaa bila picha au bila clip za video katika ukurasa wako wa Instagram ikiwa wewe ni msanii. So Zuchu sasa hivi anateseka bana. Mimi sioni kazi kubwa kwenda katika ukurasa wa Diamond Platnumz ili tuweze kuona je, na yeye nini kinachoendelea huko. Sasa hapa niko njiani naelekea kwa Diamond. Kama unavyojua hii ni segment ambayo inaitwa Twenzetu Instagram. So tukija huku bana tunatalii na tunatembea kweli kweli huko Instagram, tunapekua, tunafanya ufukunyuku wetu na kuweza kupata ukweli wa kila jambo. Huu ni ukurasa wa Diamond Platnumz wa Instagram, ni official kabisa, wenye followers ama wafuatiliaji ama wafuasi zaidi ya milioni 15, akiwa amewafuata watu 1,000, yani amewafollow watu 1,000 na akiwa na posti 8,000. Huyu ni Diamond Platnumz ambaye amekuwa akiposti kazi zake sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia sometimes amekuwa akimposti Zuchu kwa sababu kama unavyojua yeye ndio CEO. Alafu kitu kizuri zaidi ni kwamba CEO yuko na jina kubwa kweli kweli, so ni easy kuweza kumbrandi mtu.
Yeye hamwombi mtu nipostie, nifanyie promo, no, anatumia jina lake na anatumia pesa pia kuweza kumbrandi mtu. So Diamond amekuwa akimposti Zuchu mara kadhaa katika ukurasa wake wa Instagram. So leo acha tupite tuone, labda tunaweza tukamwona Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa kimapenzi mapenzi ile tumezoea kuona pia katika kurasa zao za Instagram akipostiana kimahaba mahaba. Je, tutamuona? Tutamuona Zuchu kwenye huu ukurasa kweli? Namuona actress mzuri, actress mkubwa sana wa Nigeria hapa, naona wa Nigeria. Hao ndio vitu ambavyo anaviposti Diamond. Hili tukio of course lilikuwa ni mambo ya nini ya jamani? Video shooting ya? Okay, so okay, tunaangalia sasa picha ama video ambayo Diamond yuko na Zuchu. Hapa kote ni hola. Tukija hapa tunakutana na Tiffah Dangote, tukija huku tunakutana na show. Yani of course kila sehemu ambayo utakatiza basi utakutana na kazi. Show, show, show. Lakini pia utakutana na hizi video nyingine ambazo mwenyewe anajisnap, ambazo watu wanamsnap kama hivyo mwenyewe. Hayuko na Zuchu. Where is Zuchu? Yo, Zuchu hatumuoni jamani. Yuko wapi Zuchu? Yuko wapi Zuchu? Yes, so Diamond tunakuwa hatuoni jamani, hatumuoni Zuchu. Yani mpaka hapa bora hata kule kwa Zuchu tumemwonaona amemposti bosi wake. Hapa tunazungumzia bosi, lakini huku kwa Diamond hatujaona mpaka sasa hivi wapi alipomposti Zuchu jamani. Nasikia amefuta kila kitu. Diamond amefuta kila kinachomhusu Zuchu. Lakini pia jana mimi katika kupita picha zangu kwenye Instagram nikakutana na moja kati ya posti ambayo inamuonesha Zuchu na mama mkwe wake wakiwa wako pamoja. Zuchu na mama mkwe wake wenyewe wanafurahi, maisha yanaendelea. So mambo ni mengi. Mje upoi. Hizi moment wamekuwa pia wao wenyewe wakishare kwenye kurasa zao za Instagram, lakini this time around tunaona hatuzioni tena. Na Zuchu kuja kuandika ile status kwamba single again ndio inatudhihirishia kabisa kabisa kwamba watu wameachana. Video za namna hii siku hizi hatuzioni, lakini kitu kimoja kikubwa ambacho watu wengi wanajiulizaga kwamba hivi Zuchu na Diamond kweli wameshawahi kudate ama ni kiki ambazo wamekuwa wakizitengeneza? Kwa sababu kila siku mimi nasemaga kwamba Diamond mara nyingi amekuwa yeye ni mtu wa kutengeneza tension ili aweze kufuatiliwa na wafuatiliaji wengi. Diamond ni mtu wa biashara sana, so ili stories ziwe balanced ni lazima tuwasikie na wao wenyewe, na of course wameshawahi kuzungumza juu ya mahusiano yao na kusema kwamba Zuchu aliwahi kujibu kwamba Diamond ni bosi wake, hawana mahusiano, lakini vitendo vinakataana na maneno. Lakini mimi namuelewa na nawaelewa sana, kwa sababu wanafanya hivyo ili kuteka attention tu za mashabiki, mashabiki wapate kujua kwamba okay, kumbe sasa hivi Zuchu yuko na Diamond. So inakuwa habari kubwa, na of course imekaa sana, inakaribia miezi 6 hii habari, 7 ama 8 hivi, imeendelea kutrend kweli kweli. Ikisemekana Zuchu na Diamond wako kwenye mahusiano, kitu ambacho hakina uhakika mpaka leo, maana wenyewe hawajawahi kuthibitisha. Sasa sisi tutahakikisha vipi kama kweli hawako kwenye mahusiano ama wapo kwenye mahusiano? Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Katuni Nyarugusu ndio page ambayo nakuletea katuni nzuri za wakubwa, sio za watoto guys, ni za wakubwa. Make sure unaenda pale una subscribe, lakini pia Bongo Movie Nyarugusu inakuletea movie kali za kibongo. Sina la ziada baba.